Na nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Serengeti TV na Serengeti FM popote pale ulipo. Kipindi hewani ni meza ya magazeti. Katika meza ya magazeti leo utakuwa na Miskola, lakini pia nitakuwa na Bwana Risasi hapa.
Mm.
Tutaenda kukupitisha katika pande zote za magazeti. Nikwambie tu ya kwamba katika siku hii ya leo, siku ya tarehe 6 mwezi wa sita, ya mwezi wa sita tutakuwa na gazeti la Mzalendo, lakini pia tutakuwa na Nipashe, Jamvi la Habari, Habari Leo, Mwananchi.
Mwezi wa sita.
Hayo ndio magazeti ambayo tutakupitisha katika meza hii ya magazeti leo. Bwana Risasi, habari za asubuhi.
Naam. Habari za asubuhi salama. Naona leo kuna hali ya ubaridi ambayo tofauti na siku zote.
Ya, mimi mwenyewe nimeona ya toka nilivyoamka.
Mm.
Ni kweli hii hali ni nzuri.
Mm.
Ya, ni nzuri sana. Nahisi ni kuhusiana, ni kwa sababu ya mvua ambazo zinaendelea katika wilaya yetu hiyo. Unajua tumebarikiwa kwa sababu kuna sehemu zingine hawapati mvua.
Ndio. Ndio.
Moja kwa moja nikupeleke katika gazeti la Mzalendo, katika gazeti ambayo ninalo hapa, habari kuu bwana.
Mm.
Katika gazeti hili anasema kasi ya Rais Samia usipime. Ni kasi gani hii? Hebu jichukulie gazeti lako la Mzalendo ukapate kujua habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inasema viwanda vya samaki kupaisha uchumi wa bluu Zanzibar. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Mpango ampa Jafo kipimo cha uwaziri. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ambayo iko hapa linasema makusanyo TRA ya paa. Yamepaa vipi? Jichukulie gazeti lako la Mzalendo na ukasome habari hii katika ukurasa ule wa pili. Uhuru wa habari juu. Uhuru gani huo wa habari? Pengine Risasi, katika habari hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameonyesha ya kwamba vyombo vya habari vinatakiwa viwe na uhuru wake.
Naam. Mm.
Si unajua ile kwamba mwandishi wa habari ama vyombo vya habari vinatakiwa na vyenyewe viwe na uhuru katika kazi yake.
Mm.
Kwa hiyo uhuru wa habari juu.
Ndio.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Diplomasia ya imarika, ukurasa wa 5, habari hii utaipata katika gazeti hili la Mzalendo. Katika habari picha hapa ninaona ni ndege, nahisi ndo kasi ya rais, lakini pia naona kuna majengo makali makali hapa.
Mm.
Jipatie gazeti lako la Mzalendo ukapate kujua habari hizi kwa undani zaidi. Risasi, tupitishe katika gazeti ambalo umelishika kwa sasa.
Na gazeti la Nipashe la Jumapili ya leo ya tarehe 6 2021, ambapo taarifa kubwa katika gazeti la Nipashe siku ya leo inasema mtoto kuzaliwa utumbo uko nje. Ukipata utaka kufahamu habari zaidi kuhusiana na tukio hili la mtoto ambaye amezaliwa utumbo ukiwa nje, endelea kusoma katika kurasa wa 4 katika gazeti la Nipashe. Na serikali yafafanua chanjo ya korona iliyoruhusu. Habari hii inapatikana katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 2. Hapa na taarifa nyingine katika gazeti la Nipashe nasema Mpango ampatia mtihani Jafo. Habari hii ipo katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 3. Skola, nadhani hizi ndi habari kubwa katika gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo ambazo zimejitokeza hapa juu.
Haya, ngoja na mimi mtazamaji na msikilizaji nimpitishe katika gazeti la Jamvi la Habari.
Mm.
Jamvi la Habari, gazeti leo, habari kuu inasema kazi zinaendelea kila kona.
Mm. Mm.
Lakini hii ni nukuu ya Msigwa.
Mm.
Hii ni nukuu ambayo habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Habari nyingine katika gazeti hili la Jamvi la Habari inasema Majaliwa, tuko mbioni kutekeleza mradi gesi asilia Lindi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini pia habari hii nayo ni nukuu, it means wamemnukuu waziri.
Mm. Mhm.
Yeah. Habari nyingine inasema kwenye corona, Rais Samia anaupiga mwingi, mbunge Vuma.
Mm.
Nayo pia hii ni nukuu, kichwa cha habari wamemnukuu.
Mm.
Ya habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Kuna habari nyingine ambayo imejipatia nafasi katika ukurasa wa mbele ambayo inasema kaya 90 kati ya 100 nchini zinatumia kuni mkaa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Naam, habari gazeti jingine ambalo ninalo hapa mezani ni Habari Leo ambalo inasema taarifa kubwa inasema kwamba serikali mbele kwa mbele. Habari hii kwa undani wa taarifa hii pia utapata katika ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo. Inasema CCM yaipa serikali maelekezo 7. Ukitaka kufahamu ni maelekezo ya namna gani ambayo CCM imepewa kutoka katika serikali ya awamu ya sita, angalia katika ukurasa wa 8 katika gazeti la Habari Leo. Anasema kwamba mpango ataka wahalifu wa mazingira wabanwe. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Habari Leo. Nadhani habari kuu zilizojitokeza katika Habari Leo katika Jumapili ya leo ya tarehe 6 itakuwa ni hizo hapo Skola.
Haya, ngoja na mimi nimpitishe mtazamaji na msikilizaji katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari kuu ambayo imejipatia nafasi kubwa katika gazeti hili inasema taharuki. Ni taharuki gani? Basi jipatie gazeti lako la Mwananchi ukapate kujua habari hii kwa undani zaidi, na habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema utumishi sababu za panya Magawa kustaafu, 20 waandaliwa kumrithi.
Mm.
Panya 20 sasa wanaandaliwa kumrithi. Na habari picha hapa tunamuona huyo panya yuko hapa, lakini habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi.
Mm.
Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwananchi inasema polisi warejesha simu za Mbowe, Lema na Jacob. Ya, habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi.
Mm.
Bei uunganishaji umeme kichekesho. Imekuwaje kichekesho? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ukapate kuijua habari hii kwa undani zaidi, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine inasema wanasoma China katika wakati mgumu. Wakati mgumu wanaopitia ni wakati gani? Jipatie nakala yako hii, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mbunge aanika kisa kutishiwa. Ametishiwa kitu gani na ameanika nini? Pata nakala yako ya gazeti hili na habari hii utaipata katika ukurasa wa 5. Uingizaji wa mafuta soko la nje washuka. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia tukiangalia habari picha ambazo zimeonekana hapa, tunaona hawa nahisi risasi ni wale mafundi, wale wataalamu wa TANESCO wanasimika nguzo ya umeme, lakini kwa pembeni tena tunamuona mama.
Naam. Mafundi umeme. Mm.
Yaani nyumba yake ni ya kawaida sana, lakini tunaona imefungiwa umeme.
Mm.
Na it means kwamba hii habari ndio inasema bei uunganishaji umeme kichekesho. Huenda bei ni rahisi ya kwa sababu hapo wametaja ni shilingi 27, 32 hadi 50 ya 27 ya.
Mm.
Basi
Yani hapo wanaunganisha vyote, yani kuanzia nguzo, nyaya, kila kitu.
kila kitu. Kwa hiyo it means kwamba ni hali ambayo hata mwananchi wa kawaida, watu ambao hatuna uwezo wanapata umeme.
Hawana uwezo.
Na mtazamaji na msikilizaji wa Serengeti TV na Serengeti FM, tukupitishe tena katika upande wa michezo. Ya, lakini katika upande wa michezo tutakupitisha katika gazeti hili la Habari Leo, lakini pia Nipashe tutagusa kwamba michezo ni kipi ambacho kimetokea. Tukianza na gazeti la Habari Leo, habari kuu hapa inasema Kahata kwa helini Simba. Hii nayo ni nukuu ya Kahata kwamba anasema kwa herini Simba. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia tukiangalia habari picha hapa, namuona mchezaji huyu Kahata amesimama kwa uzuri akiwa
Akiwa amevaa tips kwa anapiga mpira.
na haya mavazi nahisi ni kama ni ya mazoezi ya akiwa mazoezini.
Ile mazoezi.
Ni mchezaji ambaye alikuwa anachezea klabu ya Simba. Sasa hiyo kwa helini Simba, jipatie nakala yako ukapate kujua habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema Stars yaingia kambini. Imeingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao wanatarajia kwenda kuucheza. Na habari hii utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Muumini andaa White Party. Hiyo hapo tena katika upande wa burudani sasa. Muumini andaa White Party. Sasa jipatie nakala yako hii ili ukapate kujua ni party ipi ambayo ameiandaa. Risasi, naomba wapitishe watazamaji na wasikilizaji katika gazeti la Nipashe katika upande wa michezo.
Naam, hapa katika gazeti la Nipashe upande wa michezo, habari kuu inasema Yanga yaweka mikakati mezani. Mikakati gani ambayo Yanga ameweka mezani? Na hapa kwenye habari picha namuona mchezaji wa Yanga na mshambuliaji Deus Kaseke akiwa katika mazoezi. Kwa hiyo ukitaka kufahamu labda mikakati gani ambayo imeweka Yanga, fuatilia katika gazeti la Nipashe. Na habari nyingine ambayo iko hapa inasema Kahata aishukuru Simba Sport Club imemnadi. Kahata kabla hajaondoka ameweza kushukuru Simba kwa maelezo zaidi na kuweza kufahamu kiundani zaidi. Taarifa hii unaweza kufuatilia katika gazeti la Nipashe ambapo utapata mchezaji Kahata akiwa anaongea hayo ya kwake. Upande mwingine nasema Madrid yatangaza kutomuuza Hazard. Habari hii ipo katika ukurasa wa 22 katika gazeti la Nipashe. Bana Skola, nadhani katika upande wa Nipashe, katika upande wa magazeti ya taarifa za michezo nadhani zitakuwa zimeishia hapo. Labda kama utakuwa na lingine mezani.
Haya, lakini tumwambia kwamba msikilizaji na mtazamaji anayeendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Serengeti TV na Serengeti FM, tumekusudia kukuhabarisha. Kwa hiyo usikose na wala usije ukapitwa na kipindi chochote ambacho kinaendeshwa kupitia studio zetu hizi ambazo zinapatikana wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Mpaka hapo hatuna la ziada katika meza ya magazeti leo. Usisahau kulike, kushare na hata kusubscribe katika chaneli yetu ya Serengeti TV. Mimi ni Skola, lakini pia sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Risasi Mohamed, asanteni sana.